Nĩ wega nyambe njũrie kĩũria itanathoma maandĩko.
Ni vyema niulize swali kabla sijasoma maandiko.
Nĩkĩ gĩatũmire Ngai anine thĩ?
Ni nini kilisababisha Mungu amalize ulimwengu?
Nĩ tondũ thĩ ĩno tũratũra nĩ thĩ ya kerĩ rĩ.
Kwa kuwa ulimwengu huu tuishipo ni ulimwengu wa pili.
Nĩkĩ gĩatũmire Ngai anine thĩ yothe?
Nini ilisababisha Mungu amalize ulimwengu mzima?
Andũ aingĩ mũno maririkanaga harĩa maandĩko maugaga atĩ nakuo kũrĩa igũrũ gũkĩgĩa na mũnyaka.
Watu wengi wanakumbukanga maandiko pale inasema na hapo kule ulimwengu ukawa na bahati.
Na nĩ kwarĩ na araika a Ngai.
Na kulikuwa na malaika wa Mungu.
Ngai nĩamenyerete gũtũmaga araika.
Mungu alizoea kutuma malaika.
Atĩ no rĩrĩa araika matũmirwo makinya gũkũ thĩ rĩ,
Wakati malaika walipotumwa ulimwenguni,
magĩkora airĩtu no maraciarwo arĩa thaka na arĩa nyoko.
wakapata wanawali waliozaliwa wazuri.
Ũguo rĩrĩa macokire matu-inĩ, makĩnyitwo nĩ roho wa tamaa, makĩambia gũcothagĩrĩria, makiona airĩtu nĩ mathakara mũno.
Hivyo waliporejelea mbinguni, wakashikwa na roho ya tamaa, wakaanza kuchungulia, Wakaona wasichana wanarembeka.
Hapo ndio maandiko inasema ya kwamba wakashuka.
Yes.
Na hapo ndio DNA ya mwanadamu iliharibika.
Yes.
Kutoka wakati dunia iliumbwa.
Oh, yes.
Hapo ndio DNA ya mwanadamu iliharibika.
Yes.
Maanake maandiko inasema ya kwamba malaika wakashuka.
Yes.
Na magĩkoma na airĩtu arĩa.
Wakalala na wale wasichana.
Wakapata mimba.
Yes.
Wakazaa watoto walioonekana wakubwa, yani kama giant.
Majitu. Yes.
Watu wakubwa.
Majitu.
Hapo ndio Roho wa Mungu akasema nimechoka.
Yes.
Roho wakwa ndũgũtũra ũthianaga na andũ rĩngĩ.
Roho wangu ataishi kusumbuana na watu tena.
Manake malaika wametoroka.
Yes.
Sasa wameshuka, naona ya kwamba wanaendelea kuzaa.
Oh yes.
Watoto waliozaliwa wakawa nusu ni wanadamu, na nusu ni malaika.
Yes. Oh yes.
Hivyo nusu ni watu, na nusu ni roho.
Yes. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hapa ndio tu watu wanajua nini kilifanya Mungu amalize dunia mzima.
Yes. Oh yes.